Wanahabari tumeitana kwa ajili ya kujulisha umma juu ya tukio la watu watatu kufariki dunia baada ya kupigwa na radi. Tukio hili limetokea siku ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira saa 11 huko katika kijiji cha Kiwe, kata na tarafa ya Mawengi, wilaya ya Ludewa na mkoa wa Njombe. Watu watatu ambao wamefahamika kwa majina ya Sixbert January Haule, huyu ana miaka 58, ni Mpangwa, na mtu wa pili anafahamika kwa jina la Emiliani son of Thomas, ana miaka 55, huyu ni Mpangwa. Lakini na mtu wa tatu ambaye amefahamika kwa jina la Rufina Paulo, daughter of Paulo Ngailo, huyu ana miaka 52, walikutwa wakiwa wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi ambayo iliambatana na mvua nyingi wakiwa katika mji au katika nyumba ya huyu Rufina Paulo Ngailo. Chanzo cha tukio hili ni mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wa Njombe ambazo zimeambatana na radi, na tuna kama jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Ludewa ambao eneo lao kimsingi asili yake linaendana na radi wakati wa masika, basi waendelee kuchukua tahadhari, hasa kwenye wale ambao wana nyumba za umeme kuhakikisha kwamba wanaweka zile earth rod ambazo ziko sawasawa kwa kutumia mafundi sahihi wa TANESCO ili waweze kuzuia hii radi. Lakini vile vile tunaenda kuwatahadharisha kwamba wanapokuwa mashambani waendelee kuchukua tahadhari, hasa wanapokuwa katika maeneo ya miinuko ambapo radi nyingi zinaelekea huko. Lakini aidha, jeshi la polisi linapenda kuthibitisha kwamba katika lile tukio ambalo watoto wawili walikuwa wanaingiliwa na baba yao wa kambo pale Makambako, mtaa wa Magegele, mtuhumiwa huyu ambaye kwa jina lake anafahamika kwa jina la Ibrahim Rafael Sanga, miaka 36, amekamatwa na upelelezi wa shauri hili utakapokamilika atafikishwa mahakamani.